Kupata kwa uzuri wa kutosha kabisa.
Habari ya asubuhi, unazidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona?
Ya, bila shaka, na hilo ni jambo la msingi sana. Unajua, kwa miaka yote sisi tunaokaa majukwani kuangalia wachezaji wakipambana uwanjani, huwa tunasubiri wao watutafutie ushindi. Sasa ni zamu yetu sisi kutafuta ushindi kwa ajili yao. Tupambane huku tuhakikishe kwamba tunabaki salama kwa corona ili ligi yetu irudi inshallah.
Nafurahi kwamba leo tunakupata moja kwa moja kwa njia ya Skype. Kumekuwa kuna mjadala mkubwa ambao tumekuwa nao tangu kuanza kwa Kurasa hii leo, na wewe ni mdau mkubwa.
Kwani unafurahi alikuwa anapambana kupata Skype?
Alikuwa anapambana kweli kupata Skype. Tulikuwa tuna mjadala mpana hapa ambao umeanzia kwenye gazeti la Mwananchi, namna ambavyo sababu ambazo wao wameainisha sababu ambazo zinafanya ugumu wa kufutwa kwa msimu huu wa VPL. Nyie mkiwa kama club mmeshiriki kwenye VPL, kuna option ambazo zipo. Kafu imetaka kujua nchi mashirikisho yanakwenda na mpango gani sasa wa kile ambacho kwa namna ambavyo wanakwenda kuumaliza msimu, na inaelekea kuna ugumu wa kuumaliza msimu uwanjani, kwa maana mechi ziende kuchezwa uwanjani. Na bahati mbaya ligi yetu kwa msimu huu hatukuwa na kanuni ambayo inaelezea ikitokea jambo la dharura nini kikafanyike. Kwa mtazamo wako, jambo hili likirudi mezani, kipi kiende kufanyika kitakuwa ni sahihi? Tuufute msimu kama hukuwahi kutokea, au tuende tukaumalize msimu kwa maana ya kupata bingwa na timu zitakazokwenda kushuka daraja?
Mimi nadhani msimu tungeufuta kwa maana kutangaza kwamba ni null and void, kwa sababu na chansi zipo, yani katika msimu mzima, usiangalie tu upande mmoja wa msimu, kwa maana labda ligi kuu na ligi kuu nayo tuangalie upande mmoja, labda kwenye nusu ya kwa ile ncha ya juu au ncha ya chini. No, tuangalie both ends na tuangalie ligi zote. Msimu tukizungumzia msimu tunamaanisha ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Na kama tukisema tusiumize watu, tutengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya ushindani kwa siku zinazofuata bila ya wengi kuathirika. Mimi nadhani huu msimu tungetangaza kwamba umefikia haukuwepo kabisa. Kwa maana kwamba tusubiri msimu ujao tuanze upya, msimu tuufute kabisa.
Thabiti, si mara ya kwanza kwa msimu wa VPL kushindwa kumalizika hapa Tanzania. Tupe uzoefu kidogo, iliwahi kutokea kipindi cha nyuma na nini kilifanyika wakati ule?
Ya mara ya kwanza kabisa wakati ikiitwa ligi ya taifa, I mean mashindano ya kutafuta klabu bingwa ya taifa 1970, ligi ilishindwa kufanyika pia, na ni kwa sababu unajua ligi wakati inaanza timu nyingi ambazo zilikuwa zikishiriki zilikuwa timu tu za kawaida za mtaani, Yanga hawa, Sunderland nani. Sasa mwaka 70 FAT ilitangaza kuruhusu vilabu vingine ambavyo ni vya kazini, yani kwenye taasisi za serikali kama timu ya polisi, timu ya bandari, timu ya jeshi, hizo timu kama hizo zishiriki ligi. Sasa wachezaji wengi ambao walikuwa wanachezea vilabu vilikuwa vishiriki ligi kabla ya hapo walikuwa wanafanya kazi kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo baada ya kuruhusiwa taasisi zao kuingia kwenye ligi, maana yake wachezaji wanabidi wachezee timu zao za kazini, na hii ilifanya timu nyingi ambazo zilikuwepo kabla zikose wachezaji. Sasa ligi ikashindwa kufanyika kwa sababu Yanga inakuta haina wachezaji, wachezaji wake wanafanya kazi bandari, wanafanya kazi wapi huko, wameshindwa kucheza ligi kwa sababu wanacheza timu zao za bandari. Simba hali kadhalika wakati huo kwa Sunderland, pia Cosmopolitan na timu nyingine nyingi nyingi tu. Kwa hiyo FAT walichofanya wakaufuta msimu kabisa, halafu wakaiteua Yanga iende ikashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika mwaka 71 kwa sababu walikuwa mabingwa wa mwaka 69. Kwa hiyo mwaka 70 ni kama walikuwa null and void. Inawezekana kwa hiyo tunaweza tukajifunza kutoka kwenye uzoefu. Nasema inawezekana solution ya matatizo ya mwaka 70 yasiwe yakafanya kazi sasa, lakini tunaweza tukapitia humo na kuangalia, kwa sababu pia katikati hapa mwaka 2003 wakati wa ligi ya Muungano, kwa sababu kwa wale wanaokumbuka ligi ya Muungano ndio ilikuwa ligi kuu ya Tanzania. Hii ligi ya Tanzania bara na ligi ya Zanzibar zilikuwa sehemu ya ligi hiyo ya Muungano. Kwa hiyo ligi ilikuwa inaanzia kwenye ngazi za huku bara na visiwani, alafu baadaye timu za juu bora zinaingia kwenye ligi ya Muungano na anayepatikana pale ndio bingwa wa Tanzania.
Sasa 2003 ligi ya Muungano haikuisha. Ilichezwa mechi moja tu, mechi moja moja, kila timu ilicheza mechi moja moja, afu ligi ikasambaratika. Baada ya kusambaratika, FAT na ZFA wakakaa na kuamua kwamba bingwa wa bara aiwakilishe Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika na bingwa wa Zanzibar ashiriki kombe la shirikisho. Lakini bahati mbaya bingwa wa Zanzibar akasema hana uwezo wa kifedha, kwa hiyo ZFA wakaiteua Mtibwa kushiriki mashindano ya Afrika ya kombe la shirikisho kama mwakilishi wa Zanzibar. Na ndio mwaka palipotokea msemo wa Mtibwa mtoto wa kambo wa Zanzibar, na ndio ule mwaka ambao walishiriki wakaanzia Kenya wakaitoa Mumias Sugar au Chemelil Sugar na alafu baadaye wakakutana na Santos ya Afrika Kusini wakafungwa tatu hapa, wakashindwa kurudia mechi ya marudiano kule Afrika Kusini na wakatolewa na kufungiwa. Hata wakati wameshinda kombe la Azam Sports mwaka 2018 pakatokea maneno mengi kwamba Mtibwa hatashiriki mashindano ya kimataifa, chanzo chake ndio kilikuwa hicho. Lakini kilichofanyika ni kwamba waliteuliwa watu wakashiriki mashindano, lakini bingwa hakupatikana. Hakukuwa na bingwa wa Tanzania msimu huu. Tanzania kwa maana ligi ya Muungano, ila ligi ya bara kwa sababu ilishakamilika na ligi ya Zanzibar ilishakamilika, ndio wale wakateuliwa kwenda. Kwa hiyo tunaweza tukateua watu wakaenda kuwakilisha kimataifa bila kuhesabia nani kashinda, na msimu tukawa tumeufuta.
Thabit, kabla sijarejesha mjadala kwa Kambili pamoja na Philip, ishu kubwa na mjadala mkubwa umekuwa si kwenye bingwa kwamba nani awe bingwa au kusio na bingwa. Mjadala mkubwa unakuwepo kwenye nani aende kuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kwenye zile timu za chini. Je, tuwe na timu ambazo zishuke daraja ama ziendelee kusalia zilizokuwepo kwenye msimu huu? Unadhani ipo haja ya CAF kutoa mwongozo wa nani aende kushiriki mashindano ya kimataifa? Lakini pia swala la kushuka daraja unadhani liende limalizwe vipi?
Kwanza CAF haihusiki na kuteulia nchi yoyote kushika nchi ya timu ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo CAF sio kazi yake kabisa, haina hayo mamlaka kabisa ya kuteua nani kutoka nchi fulani aje. Hiyo sio kazi yao. Hii ni kazi yetu sisi wenyewe. Ndio maana nimesema tuhesabie msimu haukuwepo. Kwa hiyo kama haukuwepo, kila mtu atabaki kwenye nafasi yake ile ile kama ligi kama ilikuwa ligi kabla haijaanza. Maana yake ni kwamba timu hazitoshuka daraja, timu hazitopanda, bingwa hatokuwepo, yani kama msimu haukuwepo kabisa. Kwa hiyo kama mambo yatatulia na tukauanza msimu wa 2020-21, basi tuanze kama ambavyo tungeuanza msimu wa 2019 na 20.
Thabit, nikutahadharishe kwanza kabla Philip hajakuuliza swali, haya maoni yako hatuyataki kwenye EPL. Philip,
Muda umekwenda, lakini kwa maana kwamba kuna watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hili na of course Zaka atabaki tu kuitetea Azam kwa udi na uvumba kwamba iende kwenye mashindano ya kimataifa kwa vyovyote vile, naye ana sababu za kukokotoa kama wengine walivyokokotoa kwamba yeye anaweza akasema nafasi ya pili,
Timu mbili za juu.
Kwa kumuongezea hapo
yeye anaweza akasema lazima ibaki.
Timu mbili za juu kwa Azam inaenda.
Zaka unadhani CAF nayo ifute msimu tupate nafasi zetu zile nne?
Ya CAF wanachoweza kufanya na wao kuangalia, kwa sababu msimu wao ndio tulikuwa tunaingia nusu finali nadhani, na nusu finali maana yake sio mechi nyingi sana.
Yeah, nusu finali.
Yawezekana kama hali ikitulia tunaweza tukawahi. CAF wasubiri subiri kidogo, kwa sababu mechi zao zilizobakia ni chache sana, lakini kwa mashindano kama sisi ligi yetu bado mechi nyingi sana, tunaweza tukafanya hivyo.
Kuna za shirikisho pia. Kuna za shirikisho robo finali.
Sijakuelewa jinsi
Kuna kombe la shirikisho, umezungumzia tu Champions League hatua ya nusu finali, kuna shirikisho ambayo iko hatua ya robo finali.
ya ni mechi, yani tofauti ya nusu finali na robo finali ni mechi moja moja, kwa maana kwamba sio mechi nyingi sana ambazo zitachezwa. Kwa hiyo kwenye shirikisho manake wao bado wana mechi moja nyumbani na ugenini ambayo ni hatua moja tu nusu finali, sio mechi nyingi sana. Kama mtazitwist baada ya wiki moja moja, mnaweza mkapata mshindi kwa muda huu uliobakia. Labda kama tunazungumza hali itatulia lini? Kama hali itatulia kwenye mwezi huu wa tano labda au Juni mwanzoni mwanzoni, bado muda upo unatosha, lakini kama itakwenda hadi Julai inabidi na wenyewe wafute tu msimu wao.
Thabith Zakaria, tunashukuru sana, muda sio rafiki, tunalazimika kuondoka studio. Shukrani sana kwa kuungana nasi leo.
Asante sana Gift, ila mwambie tu Philip kwamba sio naipigania Azam FC exactly, kwa sababu Hata waliofanya maamuzi mwaka 70 ni maamuzi ya msingi ambayo yanaweza kufanyika, sio.
Haujasikika. Hiyo point yako Zaka hujasikika.
Utampigia simu, hujasikika vizuri.
Hujasikika.